Mradi huu wa kupanda mlima ambao nimesema tumefanya kwa miaka 23 katika miaka 25 tuliyokuwepo, ni moja ya miradi yetu bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika inayolenga na kuonyesha ubia dhahiri kati yetu sisi na serikali, kati yetu sisi na Watanzania, lakini kati yetu sisi na wadau ambao wanatoa huduma kwenye nyanja za afua mbalimbali za virusi vya ukimwi na ukimwi.
Nikiwa captain wa upande wa kupanda mlima, nimeongoza kundi la watu 49 na daktari mmoja, jumla 50, na kati ya hao 50 tumefanikiwa kufika kilele cha mlima Kilimanjaro tukiwa 46, na watu ambao hawakuweza kufanikiwa ni watatu. Mmoja alirudi kwa sababu za kiofisi, lakini watatu hawakuweza kufika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Lengo letu ni kupeleka ujumbe kwa jamii kwamba namna ya kuishi na HIV, lakini pia namna ya kujikinga na kweli hii kampeni imeenda kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia wakati wengine wanapanda mlima Kilimanjaro, wengine tunaendesha baskeli, tumekuwa na kampeni mtaani, tumekuwa na sehemu tofauti tofauti ambao tumepeleka wataalamu wa kukinga, amini wa kupima HIV, lakini pia wengine wamedonate damu na wengine wametengeneza awareness namna ya kujikinga na HIV.
Kili Challenge imekuwa mradi wenye mafanikio makubwa sana. Rasilimali tulizopata hapa, mbali na watu wa mataifa mbalimbali duniani kushiriki kwenye kupanda mlima wakitambua juhudi zetu za serikali, tumepata fedha ambazo zimetumika kwenye taasisi zinazohudumia watu ama kwenye kujikinga au kwenye tiba na huduma zinazohusiana na virusi vya ukimwi na ukimwi. Na hizi ni taasisi ambazo kwa kawaida zisingekuwa na uwezo wa kupata fedha kutoka kwenye mashirika makubwa. Na baadhi ya miradi hiyo ni kama kituo cha watoto yatima cha Geita ambacho kina zaidi ya watoto 176 ambao baadhi yao mmeona wakipanda leo, na baadhi yao sasa hivi walioingia kwenye kituo mwanzoni ni wahandisi, madaktari na kadhalika. Lakini pia vituo vya maarifa ambavyo viko maeneo yenye hatari kubwa kwenye barabara zetu kubwa kwa ajili ya madereva wakubwa na miradi mingine mingi.
Kwa mwaka huu, pamoja na kwamba kampuni yangu inaadhimisha miaka 25 tangu kuanza operesheni zake Tanzania, tunajivunia kuweza kupiga hatua kwa kiasi kikubwa, na imani baadhi ya taasisi na wanufaika ambao wananufaika na challenge hii tunayofanya wanaweza kuwa mashuhuda.
Tumesaidia zaidi ya mashirika 50 ya Kitanzania ambayo vinginevyo yangepata shida kupata fedha, na tunaamini mradi huu umeleta tofauti na umekuwa ndio mfano wa mradi wa ubia na jukumu la sekta binafsi kwenye mwitikio wa kitaifa kwa virusi vya ukimwi na ukimwi. Wito wangu kwa wengine wote ni kwamba jukumu la kufikia mafanikio ya kutokomeza virusi vya ukimwi na ukimwi kufikia 2030 si la serikali pekee, ni la kila mtu. Makampuni yanayofanya biashara kama sisi na yenyewe yana jukumu lake. Kwa hiyo niwashukuru wale makampuni yote ambayo miaka yote wameshikamana nasi kama wadau na kuendelea kutoa fedha na rasilimali zingine. Lakini nishukuru serikali kwa kupokea mradi huu na kulea na wakati wote kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba kila mwaka unakuwa ni mradi wa mafanikio.